Naam, mwanahabari wetu wanafuatilia taarifa hiyo na watatupa maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Kwingineko, wakazi wa eneo la Dekaburei viungani mwa mji wa Garissa wamefanya maandamano ya amani kushinikiza mamlaka ya kitaifa ya barabara ya vijijini kuunda barabara inayounganisha vijiji hivyo na barabara kuu ya kuelekea mji wa Garissa. Wakazi hao wanasema kwa miaka kadhaa sasa barabara hiyo haipitiki. Mchanga ulioletwa na maji ya mafuriko umefunika kabisa barabara hiyo na kutatiza hali ya usafiri. Wamewataka viongozi waliochaguliwa kuwajibika na kutoa suluhu ya kudumu badala ya kufumbia macho tatizo hilo.
Hapa hakuna mataxi, hakuna boda boda ama gari nini yote inabaa inapita. So for the last 3 years ni kama tumekuwa isolated na ni kama intentionally serikali haitaki kuangalia mambo yetu.
Na tuko taabu miaka kadhaa tumekaa hapa kwa hii barabara, shida hii barabara, watoto tukipeleka asubuhi shuleni, magari wanasimama huko kwa Eid ground, tunapeleka sisi enyewe wamama tunahangaika asubuhi, tunaamka mapema, mtoto umetayarisha, gari hawezi fika kwa mlango yako, inakubidi wewe asubuhi hiyo baridi yote uende na mtoto mpaka Eid ground. Tena iko wezi, hakuna amani, usiku unatembea na mtoto mkononi.
Tatizo yetu inaonekana, wakina mama wanajifungua, hakuna barabara ya kuwabeba kuwapeleka hospitali, watu wanakufa, hakuna barabara ya kuwapeleka kwenda kuwazika, maji haipo, barabara ya kupita hamna, huduma yote imekatika. Labda hii ni nchi ingine kama hii sasa ni serikali ingine, tunataka serikali kuu ije tuambie hii hapa sisi wametuacha wapi?
Hakuna mahali ya kupeleka maiti ikikufa mtu. Mtu kama ni mgonjwa, mama anajifungua, unabeba mgongo ukipeleka mahali ya kutafuta barabara nyingine, unaenda kwa Eid ground. Hiyo ni shida imetufanya leo tukuje kwa barabara tupige na tuseme haki yetu.